Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nakuja na title nasema mahakama za Afrika ziko kwa ajili ya kusumbua wenye haki, ziko kwa ajili ya kusumbua watu wasiokuwa na hatia, na si hizi mahakama haziko kwa ajili ya kutetea watu wasiokuwa na hatia. Hizi mahakama haziko kwa ajili ya kutetea watu wasiokuwa na hatia. Na tukumbuke, mtu wa Mungu, kila chenye mwili kina mwisho. Kila chenye mwili kina mwisho. Mwenye mwili aliye na cheo ana mwisho. Hata uwe na cheo kikubwa tu na mwili una mwisho. Kila chenye mwili kina mwisho. Kwa unapokuwa kwenye nafasi yoyote, hiyo nafasi sio ya milele, na uhai wetu si wa milele. Kila chenye uhai, kila chenye mwili kina mwisho. Unapokuwa kwenye nafasi yoyote, umeaminiwa kuamua kesi, umeaminiwa kuamua kesi, basi hakikisha unaamua kwa haki, kwa sababu sote tutakufa, sote, kila nafsi, sote tutaonja mauti, na hukumu ya Mungu aliyetuweka pale kama waamua kesi, hukumu ya Mungu ipo, tutaulizwa. Wewe ulipoletewa ile kesi ya mtu yule, ulimwona kabisa hana hatia, ulimwona kabisa hana makosa, lakini kwa nini uliamua vile? Kwa nini uliamua vibaya? Kwa nini uliamua, ulimpa adhabu ambayo sio ambayo alistahili? Kwa sababu adhabu ni kwa ajili ya watu wenye makosa, usumbufu ni kwa ajili ya watu wenye makosa, usumbufu sio kwa ajili ya watu wenye haki. Wenye haki walitakiwa kutetewa, wenye haki wasiokuwa na hatia walitakiwa kulindwa. Lakini hizi mahakama zetu za Afrika hizi ziko kwa ajili ya mishahara, ziko tu kwa ajili ya mishahara, haziko kwa ajili ya kutetea utu na haki. Lakini watu wa Mungu, hizi mahakama nazo zitasimama mbele ya mahakama kuu. Hakuna mahakama ambayo itaweza kujitetea na kuvuka mbele ya mahakama kuu. Hizi mahakama nazo zitapita kwenye hukumu. Hizi mahakama na wote walio viongozi huko, wanaoamua huko, wanaopanga huko, wote watapita kwenye hii mahakama kuu. Hizi mahakama zinawekwa na Mungu, zinawekwa na watu wa Mungu, nazo mahakama zitakuja kusimama mbele ya hakimu mkuu, mbele ya Mungu ambaye ndo hakimu mkuu, atatuhukumu sawa na tulivyotenda, sawa na tulivyoamua. Mtu wa Mungu, niseme tu kwamba mahakama za Afrika hazitusaidii wenye haki. Yaani mtu yoyote atakayetokea tu kupinga dhambi, anapinga dhambi serikalini, anapinga dhambi kwamba viongozi wasiumize watu, akitokea tu mtu anapinga, anatetea watu wasiumizwe, anatetea watu wasidhulumiwe, basi huyo mahakama zinamwandama sana. Yaani mahakama za Afrika zinawaandama watu wasiokuwa na hatia. Mahakama za Afrika haziko kwa ajili ya kutetea watu wasiokuwa na hatia, ziko kwa ajili ya kutetea na kulinda mishahara, kutetea kazi na kulinda mishahara. Yaani watu tunasomea uhakimu, tunasomea ujaji, tunasomea sheria kwa ajili ya kuja kupata mishahara, sio kwa ajili ya kuja kutetea wenye haki. Kwa sababu mtu wa Mungu, hata ukipata pesa napo zina mwisho. Kila chenye mwili kina mwisho. Kwa nini tusitetee watu wenye haki? Kwa nini tusiwatetee watu wenye haki? Angalia ni wangapi wamekufa, ni wangapi wamekufa. Watu walikuwa majaji, walikuwa mahakimu, wakapita pita njia wanazojua wao, wakaumiza wenye haki, wakapata utajiri, wakajenga majumba, wakawa na miradi huku na kule. Lakini baadaye unakuta hata miradi yenyewe haijaenda miaka mingi mbele, mtu mwenyewe aliyekuwa hakimu amekufa, ameacha kila kitu. Yeye hakimu naye kaenda kusimama mbele ya hakimu mkuu kwamba nilikuweka. Mungu anaenda kumuuliza kwamba wewe hakimu, nilikuweka uwe hakimu utetee wenye haki wangu duniani, na wewe sasa umekufa, ile nafasi nilikuweka ili utetee wenye haki, sasa na wewe umekufa kwa kuwa haukuwatetea wenye haki, unakwenda kwenye moto, unakwenda motoni, unakwenda motoni. Niseme tu mtu wa Mungu, mahakama za Afrika hazitusaidii kitu wenye haki. Mahakama za Afrika zinasaidia tu wenye pesa, zinasaidia tu walio juu huko ndo zinawasaidia, lakini walio chini wanaopigania haki, mahakama hazitusaidii. Mahakama hazitusaidii kabisa hizi mahakama za Afrika. Niseme tu mtu wa Mungu, pamoja na uongozi tulionao, pamoja na utajiri tulionao, bado kila chenye mwili kina mwisho. Mahakimu wa Afrika nao watakufa, wote wenye vyeo vya Afrika nao watakufa. Wote tutakwenda kusimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu kwamba kwa kuwa kila uongozi anayeweka ni Mungu.
Mungu anapokuweka kwenye uongozi wowote, kwenye nafasi yoyote, anakuweka ili utende, utetee wenye haki, ili upiganie wanaoishi kwa shida, upiganie wanaoonewa. Hauwekwi kwenye nafasi fulani waongoze watu au waamue watu kwa ajili ya kuja kupata pesa tu, kwa sababu baada ya pesa kuna maisha mengine. Baada ya kufa, baada ya pesa, pesa ina kikomo. Sasa pesa itakapoishia, mwanadamu atakapokufa, kule mbele kuna hukumu. Kwa kama uliamua vibaya utahukumiwa, na kama uliamua vema, ulitetea wenye haki wasiokuwa na hatia, wewe Mungu atakupongeza na kukupa uzima na raha ya milele, raha ya milele. Niseme tu na kusoma katika kitabu hiki cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura 6 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejaza dunia dhulma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mwisho wa kila chenye mwili umekuja mbele zangu. Mungu anasema kwa sababu wamezijaza mahakama dhuluma, wamezijaza mahakama uovu, mahakama saizi. Yani kama wewe ni mwenye haki, ujue tu ukipelekwa kesi yako ikipelekwa mahakamani, ujue umekwisha. Aidha uwe tayari kutoa rushwa au uwe tayari tu kupita tu njia za shortcut, uwe unafahamiana na mahakimu, hapo ndo utaweza kuokoka. Lakini nje na kutoa rushwa kwa mahakama zetu hizi za Afrika, mtu wa Mungu, kama wewe ni mwenye haki, utakuwa ukipigwa tarehe tu, uje tarehe fulani, unaenda tarehe ile, kesi imeahirishwa, uje tarehe fulani. Yani walio wenye haki ndo wanaosumbuliwa sana, wasiokuwa na hatia ndo wanaosumbuliwa sana, wanaoteseka, wanaopangiwa mitarehe na mitarehe mahakamani, kwenye mahakama zetu hizi za Afrika, ni wale ambao wanatafuta kuwa wenye haki, hao ndo wanaosumbuliwa. Lakini ukweli ambavyo ulitakiwa uwe ni kwamba mwenye haki alitakiwa hata kwanza asisumbuliwe kabisa. Mwenye haki ndo alitakiwa atetewe, kwa sababu mahakama zinawekwa kwa ajili ya watu wenye makosa, si kwa ajili ya kuwatesa na kuwasumbua wasiokuwa na makosa. Nisome pia katika hiki kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Tuseme tu mtu wa Mungu kwamba hakuna mwenye cheo ambaye hana mwisho. Hakuna waziri asiyekuwa na mwisho, hakuna mbunge asiyekuwa na mwisho, hakuna rais asiyekuwa na mwisho, hakuna hakimu asiyekuwa na mwisho, hakuna mkuu wa mkoa asiyekuwa na mwisho, hakuna jenerali asiyekuwa na mwisho, hakuna yeyote mwenye cheo, hakuna tajiri yoyote asiyekuwa na mwisho. Wote tuna mwisho. Ni heri katika nafasi tulizopo tutende kwa haki, ili hata tukija kufa Mungu asije akatuhukumu hukumu kubwa. Ni kweli mtu wa Mungu unaweza kusema kule mbali hata hadi ni siku ya kuja kufa sio leo. Mimi kufa sio leo. Wengi wanajigamba kwamba mimi siwezi kufa, hata nikifa hapana, ngoja nichezee maisha kwanza. Ngoja nile maisha kwanza, nikusanye utajiri, mapesa, kwa sababu kufa ni mbali sana. Tuna uhakika gani kwamba jehanamu ipo na moto wa milele upo na Mungu upo? Tuna uhakika gani? Ni kweli watu wengi hicho ndo kimewafanya waanze kuamua tu wanavyotaka, waanze kupanga wanavyotaka. Lakini niseme tu mtu wa Mungu, sio kwamba tu tunaogopa kuja kufa, lakini pia hata kwenye maisha haya haya, kama kuna mtu hakuamua kesi yake kwa haki, kuna magonjwa atakutesa sana. Kama kuna mtu ambaye ulimuonea, kuna magonjwa atakutesa, kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, ndicho atakachovuna. Ndio maana waliokuwa mahakimu sasa wengi ni wabovu wa macho, wanaumwa macho. Ile sio kwamba ni tatizo la watu wote. Wanaumwa macho wengi ni kwa sababu ya laana, waliwahukumu watu, waliwaonea watu wasiokuwa na hatia. Viongozi wengi wa nchi, viongozi wengi wa mataifa, viongozi wengi tulionao ni wagonjwa vidonda vya tumbo, ni wagonjwa visukari, wengine wameundwa kwa mipira mifumo yao, wengine ni wagonjwa sana, wanaumwa macho, wengine visukari, wengine magonjwa ambayo hata sina muda wa kueleza hapa. Wengi ni wagonjwa, viongozi wengi ni wagonjwa, ni kwa sababu ya laana, wanaonea watu, wanaonea watu, yaani wanagandamiza watu huku chini, watu wanateseka, wanaishi kesi, watu wanasumbuliwa mpaka waendelee na kazi. Yaani mtu kesi imemfanya mpaka ashindwe kuendelea na kazi kwa sababu anawaza tu kesi, tarehe zinapangwa, tarehe na tarehe, mtu mpaka kazi inasimama, anashindwa kulisha watoto, anashindwa kusomesha watoto, anashindwa kufanya maendeleo, anasumbuliwa, alafu mtu mwenyewe hata hana kosa. Kwa mtu yeyote unayesababisha usumbufu wa namna hiyo, Kuja kuumwa macho, hautakwepa kuja kuumwa vidonda vya tumbo, hautakwepa kuja kuteseka kwa magonjwa yasiyokuwa na tiba, kwa sababu dhambi inalana. Dhambi inalana, yani chochote upandacho utavuna. Usije ukazani tu tunaogopa hukumu ya milele, pia tunaogopa kuja kuanza kuumwa macho, kwa sababu kama kuna mtu ulimuonea utaanza kuumwa macho. Kama kuna mtu haukuhukumu kwa haki, utajikuta tu na kisukari, unakwenda India inashindikana, unakwenda China inashindikana, hatimaye baadaye unajikuta tu ni mtu ambaye unakuja kufa kifo cha hovyo, unaacha mali ulizokusanya kwa dhulma na unaenda kuhukumiwa na Mungu milele na milele. Nisome katika kitabu cha Luka. Mtu wa Mungu, mahakama za Afrika ziko tu kwa ajili ya kusumbua wasio na hatia. Nani ambaye hizi mahakama, nani asiye na hatia hizi mahakama zimemsaidia? Nani asiye na hatia? Nani asiye na hatia hizi mahakama zimemsaidia? Pengine labda atoe rushwa, pengine labda atoe rushwa, pengine labda awe anafahamiana na hao viongozi huko juu. Hapo ndo hizi mahakama zinamsaidia kwa namna hiyo. Lakini mahakama kwamba ndo zimenyoka kumtetea mtu asiye na hatia ni mara chache sana, kwa sababu viongozi wetu wazalendo ni wachache. Wengi wanapigania tu pesa na kazi, wanalinda kazi, wasomeshe watoto wao. Lakini kumbe hizi mahakama hazipo kwa ajili ya kutupatia pesa tunaokuwa tumeweka kwenye ngazi mbalimbali. Hizi mahakama zipo kwa ajili ya kutetea kuwa wazalendo, kutetea nchi, kutetea wananchi, kutetea mtu asiyekuwa na hatia. Mtu wa Mungu, niseme tu, kila chenye mwili kina mwisho. Pamoja na cheo ulicho nacho una mwisho tu, una mwisho, una mwisho, una mwisho. Mtu wa Mungu, hizi mahakama za Afrika hazitusaidii chochote, hazitusaidii chochote kabisa, hazitusaidii chochote. Mathayo 25, nisome katika kitabu cha Mathayo 25. Mahakama za Afrika zipo kwa ajili ya kusumbua na kutesa wasiokuwa na hatia, kwa sababu si wapo kwa ajili ya mshahara, wapo kwa ajili ya mshahara na kulinda kazi. Kwa hawezi wakaanza kushughulika na mtu asiyekuwa na hatia wakati mshahara wao wanachotaka ni mshahara, mambo ya haki pembeni, mambo ya utu pembeni, wanataka tu mishahara. Hivyo ndivyo ilivyo serikali za Afrika na mahakama zake, lakini sivyo ilivyo kwa mzungu. Mzungu haweki kwenye nafasi kwa ajili ya mshahara. Mzungu haendi kwenye nafasi fulani kwa sababu anatafuta pesa. Mzungu anakwenda kwenye nafasi fulani, anakwenda kukaa kwenye nafasi fulani kwa sababu kaona uonezi mahali fulani, na anajua nikienda pale mimi ndo nitakuwa suluhisho, nitakuwa suluhu, nitakuwa mwisho wa ule uonezi. Lakini sisi Afrika tunakwenda kwenye nafasi fulani kwa ajili ya kupata pesa. Ndio maana hata tukifika kwenye hiyo nafasi hatui na msaada, hatui na mchango wote kwa jamii, hatui na mchango wote. Ukiangalia hata wabunge wetu ni wachache sana wanaotetea majimbo yao. Wabunge wetu hao ni wachache sana wanaotetea majimbo yao. Wabunge wengi wanatetea matumbo yao na kujiwekeza, kununua mashamba, kununua majumba ili akitoka madarakani akawe na maisha fulani mazuri. Wabunge wengi hata akiwa bungeni nakuta analala tu usingizi, kwa sababu sheria zilivyotafsiriwa na mfumo mzima wa serikali za Afrika zipo kwa ajili ya kujipatia tu tajiri na kuwekeza kwenye miradi mbalimbali. Akiwa kwenye hiyo nafasi anawekeza na chuma pesa, anawekeza kwenye mashamba, anawekeza kwenye majumba, ananunua huko, anajenga majumba, anapangisha, ili akitoka madarakani aende akae na maisha yake huko. Lakini hawako kwenye serikali kwa ajili ya kutetea wananchi. Ndio maana mimi simuoni kiongozi kwenye nchi zetu za Afrika hizi kwa sasa, simuoni kiongozi anayetetea wananchi. Wengi wanatetea tu kuweka akiba, ndo anachotetea. Nisome katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 32. Mathayo 25:32, Biblia inasema kwamba na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Mtu wa Mungu, niseme tu kwamba hizi mahakama nazo zitakuja kukutana na mahakama kuu. Kama kuna mtu kesi yake ulimsumbua mpaka wengine sasa maisha yao yamevurugika kwa sababu ya kesi yake imekwenda miaka na miaka, amehukumiwa mwingine bila hatia. Wako watu wengi wako gerezani, wako watu wengi wanatumikia kifungo hawana hatia, wako wengi wanateseka hawana hatia, wako wengi wamedhulumiwa hawana hatia. Lakini chanzo kikubwa ni mahakama hizi za Afrika.
Mahakama za Kiafrika hazina mchango wote kwa wananchi. Mahakama hizi za Kiafrika hazisaidii wananchi. Hizi mahakama ni ajira. Yaani hizi mahakama ni ajira, ni ajira. Ajira, ninapomaanisha ajira, ajira ni kitu ambacho unaingia kukifanya kwa sababu umelenga uje upate pesa. Ajira sio kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya mtu aliyekuajiri. Ajira ni kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya maslahi yako wewe mwenyewe na ya yule uliyemwajiri kwa sehemu, kwa sehemu sana. Kwa watu wengi wako kwenye ngazi za serikali, wanaenda kwenye hizo ngazi sio kwa ajili ya kutetea wananchi, wanakwenda tu ni kama ajira, ni kama ajira kwenye ujenzi, kwenye nini, kwenye kilimo, wanakwenda ni kama ajira. Lakini kumbe hautakiwi kwenda kwenye uongozi, kwenye nafasi, kwenye ngazi yoyote ya uongozi kama unakwenda kama kwenye ajira, kwa sababu ukienda kama ni ajira utajali mshahara na utajali tu kazi, bila kujali hapa panatakiwa nitende kwa haki, hata nikipoteza mshahara hili lazima nilinene na kuamua kwa haki, hata nikipoteza mshahara wangu. Watu wengi hawatetei utu na haki, ni kwa sababu wanafuata tu, wanafuata mshahara, wanatetea mshahara. Ndio maana hizi mahakama zetu hizi haziko kwa ajili ya kutetea wenye haki, ziko kwa ajili ya kutetea wenye nafasi. Niseme tu mtu wa Mungu nikiwa namaliza kwamba sisi Afrika hatuna mahakama. Hatuna mahakama, yaani tuna michezo. Hizi mahakama zetu ni michezo, ni michezo. Hatuna mahakama Afrika. Afrika hatuna mahakama. Mahakama zingekuweko wenye haki wasingesumbuka. Mahakama zingekuwepo wenye haki wasingekuwa wanasumbuliwa. Neno tu mahakama, mahakama inaanzishwa kwa ajili ya waovu, kwa ajili ya kusaidia wenye haki. Mahakama inasimamishwa kwa ajili ya kupembua waovu wapate hukumu na wenye haki wapate haki, wapate haki. Lakini sisi mahakama zetu ni michezo. Mtu wa Mungu, sijui niseme nini, lakini niseme tu Afrika hatuna mahakama. Mahakama za Afrika ziko kwa ajili ya kusumbua na kutesa wasiokuwa na hatia. Kwa kumaliza niseme kwamba yeyote uliyesikia maneno haya ukiwa popote kwenye ngazi yoyote, mtu wa Mungu, jitahidi kutenda kwa haki. Nafasi ulionayo ina mwisho, na wewe utafukuzwa kwenye hiyo nafasi. Uwe rais, uwe hakimu, uwe jaji, uwe mtu yoyote, uwe hakimu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, uitwe jina lolote, uwe mbunge, uwe nani, hiyo nafasi utakuja kuikumbuka, kwa sababu na wewe hapo kwenye hiyo nafasi, kwenye huo hakimu, huo hakimu wewe sio wa kwanza. Huo hakimu sio wa kifalme. Huo hakimu kuna mtu alitangulia amepita, na wewe umefuata, na wewe utapita. Hiyo nafasi utakuja kuikumbuka sana. Utakuja kuwakumbuka watu uliowaumiza bila hatia. Utakuja kuwakumbuka watu uliowatolea hukumu, uliowahukumu bila hatia. Utakuja kuwakumbuka. Niseme tu, ukiwa bado uko kwenye hiyo nafasi, tenda kwa haki. Tetea wenye haki, tetea wasiokuwa na hatia. Usitetee matajiri, usitetee wakubwa, tetea wenye haki, kwa sababu hiyo nafasi na wakubwa wako wote mnapita, wote mnapita kwenye hiyo nafasi, kwa sababu nyinyi sio wa kwanza, sio wa kwanza. Tenda kwa haki, mtu wa Mungu, hukumu kwa haki, mhukumu wa haki Mungu Yesu Kristo atakuja kutuhukumu sote. Nikutakia wakati mwema na utendaji mwema wa kazi popote ulipo. Usitende kwa kuangalia masilahi ya kiongozi aliyekuweka. Tenda kwa kuangalia unayemtetea ni mwenye haki au unamtetea tajiri tu kwa kulinda mshahara na posho fulani. Usitetee wasiokuwa, usitetee watu wenye hatia, tetea wasiokuwa na hatia, nawe utakumbukwa vizazi na vizazi vya duniani na vizazi vya mbinguni, utapewa tuzo. Neema nyingi itufunike sote. Amen.